Ndugu njoo. Wewe njoo uliyevaa shati ya blue. Kuna vita vingi ambavyo unapitia. Kuna watu wanapambana na wewe kweli, hawataki kuona ukienda popote. Maisha yako yamekuwa maisha ya kukatisha tamaa. Simama tu hapo hapo. Unaelewa ninachongea?
Nafahamu.
Ya,
Na najibu baya sana.
kuna tatizo lilonalo, na hilo tatizo liko kwa muda sasa, na kitu ambacho kinaenda kutokea lipasuke, kilichokuwa kinatakiwa kipasuke, alafu ndani yake kuna kidonda ambacho kitakuwa kama kansa. Yaani hiyo ni kansa ambayo imejificha kwenye jipu, kwenye tatizo, kwenye eneo lako la kifua. Kuna watu wanajua hilo tatizo hapa?
Hapana, zaidi ya ndugu yangu mmoja nimekuja naye.
Kuna mtu umekuja naye hapa ndani?
Ndio.
Yule dada njoo, njoo dada. Huyu ndugu Roho Mtakatifu amenionyesha ana tatizo kubwa, na hilo tatizo limebeba roho ya mauti ndani yake. Kwa sababu ndani yake, yani ndani ya hilo hicho kitu kimevimba kama jipu, lakini kwa ndani linatakiwa liwe lipasuke ili kiwe kidonda, na hicho kidonda kimebeba kansa ndani yake. Kuna roho ya kansa. Wewe unalijua hilo?
Ndiyo.
Ni nani huyu?
Mjomba.
Ni mjomba wako. Ana hilo jambo, ana hilo hicho kitu kwa muda gani?
Sio muda sana.
Sio muda sana. Eti baba, ni muda gani?
Haijazidi hata mwezi.
Haijazidi hata mwezi.
Ndio.
Na limekuwa likikusumbua sasa kwa muda mrefu.
Limetokea ghafla tu.
Limetokea ghafla, lilikuwepo ndani ya mwili wewe hukujua. Umeshaenda hospitali?
Ndio nimeenda na wakasema kwa kweli utatakiwa ufanyiwe upasuaji tu.
Wamesemaje? Upasuaji. Wanasema inatakiwa ufanyiwe nini?
Upasuaji.
Upasuaji. Aha. Baada ya hapo wakasemaje?
Kwanza kuna kuenda kwenye vipimo vya CT scanning, lakini kwa vote vile linavyoonyesha lazima utatakiwa
Sasa imagine mtu yuko kule, Mungu anaweza akamuona, wewe tatizo lako ni dogo sana, si ndio? Unakosaje kuamini kwamba Mungu hawezi kufanya? Unakiona hicho kitu eh? Hiki kitu ndani yake adui amekusudia kiwe kansa, alafu mwisho wa siku kimsumbue na kimuondoe duniani. Watu kama hawa wanahitaji kuhurumiwa na Yesu, hawa hawatakiwi kuhurumiwa. Na imetokea wapi dada? Sakina. Mtu akigusa hivi kinaonekana kinaumiza, kinauma
na kinawasha sasa hapa.
na kinawasha. Kinawasha. Manake kinachotakiwa hapo ni kwamba kije kipasuke, kiwe kidonda, alafu kidonda kishindikane kutibu, alafu watu waseme alikuwaga na shida ya kidonda, alafu ndo hiyo ikatokea sababu ya yeye kufa. Sasa mimi sitakuzuia kwenda hospitali, sawa eh? Nenda tu, lakini nitakuombea. Na najua kuanzia usiku wa leo utalala vizuri na utapata usingizi mzuri na utaona mabadiliko ya ajabu.
Sawa.
Baba, ninakataa kwa sababu umenipa kuona uvimbe huu akiwa amevaa nguo tu na hakuna mtu anayejua, na nikaona kesi iliyoko ndani ya mwili inakusudiwa iwe kansa, alafu iwe na hali ya mauti kwa baba huyu, na sisi tumepinga roho hiyo katika jina la Yesu Kristo. Ninabatilisha uharibifu huu, ninabatilisha mipango yote ya kuzimu, ninabatilisha uharibifu huu, ninabatilisha mauti hii, ninabatilisha ajenda hii, ninakemea mpango huu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu amekutenga na roho ya mauti. Amen.
Amen.
Saidia kumshangilia Yesu kwa makofi. Nenda kwa amani ya Bwana na Mungu atakutendea.